Sawa, tumalize na hili. Kuna kitu ambacho wasanii saizi kinawahusisha sana na mahusiano na muziki. Wengi ambao mna date mkiwa wasanii kwa wasanii, wengine wanasema kuchanganya mapenzi na kazi ni kitu ambacho si kizuri, lakini wengine wanasema mkishakubaliana watu mambo yanaweza kaenda. Kwa mfano, Harmonize alishawahi kumweka meneja wake kuwa mpenzi wake kuwa ndio manager na mambo mengine yakaendelea. Vipi kwa upande wako, umeshawahi kupata mtu ama umeshawahi kuamini kwamba mapenzi kwa namna yoyote ile yanaweza yakaharibu kazi ya msanii?
Ai, si anaharibu sana. Mapenzi, yani ujumlisha mapenzi na kazi zako ni vitu viwili tofauti kabisa. Yani unaharibu haswa. Kwanza usije kuchanganya mapenzi na kazi kabisa. Yani kwangu mimi mtu ambaye nilikuwa naishi naye Arusha, ambaye nilikuwa na mahusiano naye, yeye pia ni msanii anaimba. Sasa kuna kipindi ilifikia hatua ananiambia mimi niache muziki, alafu yeye aendelee kufanya muziki. Na ukiangalia changamoto za muziki wote tunazijua. Sasa mimi nikamwambia ni ngumu. Wewe kama unataka tuachane, ni bora tuachane, lakini kuacha mimi muziki ni ngumu, yani ni ngumu sana.
Ulikuwa unaishi naye
Ya, nilikuwa naishi naye.
pamoja
Ndio.
na wote mlikuwa mnafanya muziki
Ya, wote tunafanya muziki.
na mkaachana kwa sababu ya muziki?
Hatujaachana, sijasema tumeachana. Hatujaachana. Kama kuachana, like, ugomvi ulikuwepo katikati, kuna kipindi tulitengana kabisa. Ila baada ya kukaa kujifikiria mwenyewe akaona ni sawa.
Okay. Sasa yeye yuko Arusha, wewe uko Dar es Salaam sasa, na ameridhia hicho kitu?
Kwa nini akatae? Kila mtu anajitafuta kivyake.
Okay.
Sasa atanikataza, tutakaa pale nyumbani tutakuwa tunaangaliana hivi. Anafanya yeye anajishughulisha na mambo yake na mimi nafanya mambo yangu.
Okay. Sawa. Kwa lugha nyepesi ni kwamba unaweza ukamhusisha mtu wako kwenye kazi zako za muziki.
Sio zote.
Harmonize alikosea kumpa meneja mpenzi wake.
Alikosea pakubwa mno. Yaani sana. Yaani unamkabidhije mwanamke kitu ambacho unajua unajua kwanza sisi wanawake tuna wivu mbaya sana. Aya, ndo umenifanya mimi kuwa meneja sasa tuseme. Ikatokea labda wewe unataka kumsajili msanii mwingine wa kike ambaye anaimba. Mimi nikaona wivu. Inakuwaje hapo? Kazi si inaharibika? Kazi lazima ife.
Lakini si kunakuwa na mipaka, mtu unajua kitu gani unatakiwa kukifanya.
No, sio kwangu labda. Sio kwangu.
Kwa hiyo una wivu.
Yaani mimi sana. Yaani mimi kama ni kufanya kazi, sawa. Kama utanishirikisha ni juu yako. Ila kama ukiona ufanye chocho kwa chocho utajua mwenyewe.
Sasa ukipewa nafasi ya kuzungumza na Makonde hapo utamwambia nini?
Asirudie kosa alilofanya la mwanzo. Yaani asije akarudia. Ndio cha kumshauri, maana atakufa mdomo wazi.
Kwa nini mdomo wake?
Yaani atakufa akiwa anashangaa nini? Ha? Yaani ni kitu ambacho alikuwa haamini. Alafu kikatokea. Yaani kumpa, alafu pia so eti muziki tu. Kumpa mwanamke wako mambo yako ayajue sana mengi au mambo ya biashara mkana na mwanaume wako mnakaa mnashikana hivi. Kuna muda mwanaume atakuwa ujifiche kitu fulani, nifiche kitu fulani, niweke wazi. Sio kila kitu mwekee tu pwa. Siku mmeachana, si ndio kuaibishana mitandaoni.
Okay. Kwa lugha nyepesi, wanawake si wa kuamini 100%.
Sio kabisa. Labda kuna wale baadhi wanaojielewa.
Okay. No. Salamu lako sijui tulitafutia wapi wewe. Kwa nini mwanamke usimwamini moja kwa moja wakati wanawake nao wanasema usimwamini mwanaume?
Unajua cha kwanza, wewe kama unaamua kumwamini mwanamke wako, huwezi jua mwanamke wako yukoje. Na mimi nikiamua kumwamini mwanaume wangu, ni vile namjua sana ndio maana namwamini, lakini binadamu pia tunabadilika. Unaweza ukamwamini sana, baadaye ikawa kuja balaa. Inakuwa tena ni kitu ambacho sio.
I see. Yani, ila design kama unachokizungumza kina make sense hivi, kwa sababu tulizungumza na Mwijaku siku moja, anasema moja kati ya ugomvi mkubwa wa Harmonize na Posh Queen bwana ilikuwa ni simu, kwa sababu Harmonize ukiwa naye kwenye mahusiano kila kitu anakabidhi password, anakabidhi simu, mpaka kadi za benki, kila kitu kinakuwa free. Kwa messages zikiingia sometimes zinaleta contradiction. Yawezekana ukawa sahihi sana, lakini kuna ubaya gani mimi kama namwamini baby wangu kumpa password ya simu yangu?
Hivi unajua tena hiyo ni mbaya sana kwa sababu unampaje mwanamke wako password? Yaani labda ile nitake tu kujua au labda nikiwa na shida na simu yako ndio unitolee. Unajua kuna mtu ambaye atakuwa hapendi mahusiano yenu. Mtu yoyote anaweza akatuma tu message ya ajabu.
Kama mimi hapa ndo nimekuta message, yani ndo message imetumwa. Sawa, tuseme wewe kweli hujui. Ndo ushatumiwa na ndo nishaona, utafanyaje? Nitakuamini tena? Inakuwa ngumu. Au sasa ukute, unajua binadamu ni wabaya. Hapo kute sasa anakutumia message anakuambia, "Hi bae, jana nilienjoy," na hata ukuwa naye utafanya nini? Naoni kama ni kitu kibaya, yani kibaya, kibaya, kibaya sana. Yes, yani hiyo ndo kitu kizuri. Lakini pia ukininyima, sio uninyime mpaka ipitilize. Ah ah. Natakuwa yani nikihitaji unanipa, na ukininyima kutakuwa kuna vitu vinaendelea. Kwa pia inakuwa tena ugomvi. Unipe usinipe, ni mvurugano.
Kwa mwanamke ajui anachokitaka ni nini?
Yaani kwa kweli ajui. Yaani wanawake wenyewe si tuacheni tu kama tulivyo. Yaani hivi hivi.
Na Mungu wenu.
Ya, tuna mambo yetu yenyewe binafsi.
I say. Naam, kwenye safari ya muziki ina changamoto kubwa sana kwa watoto wa kike na safari zao zinakuwa ngumu kuanzia nyumbani. Kwako imekuwa rahisi kiasi gani wazazi kukuruhusu kufanya muziki?
Kiukweli babangu mimi hapendi. Kwanza babangu mimi ni Muislamu ile swala tano. Hapendi kabisa. Lakini mamangu yeye ni tuseme tu ni muuni kawaida tu ana. Yaani kwake yeye ni sawa. Anafurahi kwanza ananisupport, maana unajua mpaka umpate msichana kwenye familia ambayo ipo na kipaji na anataka kukiendesha kipaji chake kwa lazima. Sasa mamangu mimi mwanzo alikuwa hataki kweli, lakini sasa nilivyokuwa naendelea nafanya kazi vizuri, nafanya hichi naenda huku, akaona ni sawa tu, ngoja nimwachie mtoto wangu, labda kuna sehemu atafika.
Okay. Sawa. Kwenye game ya Bongo hapa sasa unawatazama sana kina nani ama unamtazama sana nani?
Nandy,
Nandy. Kwa nini Nandy?
kwa sababu ni mwanamke ambaye anajielewa, cha kwanza, mwanamke shupavu. Kwanza nikimwongelea Nandy namaanisha Nandy ni mwanamke ambaye kwanza kaanzisha festival yake yeye mwenyewe. Yaani ni mwanamke ambaye anajiweza. Yes.
Okay. Hicho tu ndo kinakuvutia kwa Nandy.
Yes.
Sawa sawa. Na kwa wasanii wa kiume ikijitokeza hapa ni nani ambaye ulikuwa unamtazama zaidi ama unatazama kufanya naye kazi?
Jay Melody.
Jimmy. Kwa sababu ana uwezo wa kuandika, nataka akuandikie nini?
No, pia ana kitu Jay Melody, yani anaimba kwanza ukisikia nyimbo zake mwenyewe lazima udate.
Okay. I see. Muziki una changamoto nyingi sana na ni wengi wanafanya. Kama unasema unapata show ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nani anasimamia kazi zako kwa upande wako mpaka unapata show nyingi kama hizi? Je, una management?
No, sina, najisimamia mwenyewe.
Okay.
Ni vile tu connection na watu, kuongea na watu vizuri, kwani kujichanganya na watu. Ndio.
Una nyimbo ngapi mpaka saizi ambazo umeshawahi kuzirekodi?
Na nyimbo kama 7 hivi.
Okay.
Yes.
7. Na official kabisa zimekuwa released.
Yeah. YouTube ziko 5. Kuna video 3 na kuna audio 4.
We. Sawa sawa. Mimi napenda tunaamini kitu kimoja kwamba mkulima halisi watu tunamkuta shamba, so tunamkuta na mchele mjini bwana, unaweza kuwa umenunua popote. Sasa msanii pia ni yule ambaye anaweza akatuonyesha kitu alichonacho. Umesema unaimba na unapata show kibao.
Ndio.
Sasa tunaomba tukusikie kwa sekunde 30. Either ni wimbo wako au wa mtu yoyote ambao unajua unaweza ukaimba very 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 good. Yaani tujue kwamba je, kweli pana msanii hapa au ndo tunapigwa tu.
Sawa. Yo. Kwako nimefika tena siwezi toka, achana na hao ambao wanashoboka. Kwenye penzi lako mimi nimeshafika, sababu unanipa kile ambacho nataka. Penzi la moto liko hai hai, nikiwa na wewe huwa ninajidai, unanipa mapenzi mpaka nafurahi. Basi twende homeboy tukawasabai, nimepanga ninataka kukwambia twende out. Kwako sina shaka unavyonipa vitu oji, kwako mimi tena sijiwezi, unanipa madaraka na kuenzi, moyo wangu umezama kwako.
Anakupa vitu OG
Yes, ananipa vitu oji.
na uwezi kumwacha.
Siwezi. Yaani
Yuko wapi huyo?
yupo
Wapi huko?
Chuga.
Basi umekuwa ni wakati mzuri sana kupiga story na wewe na natamani tupate mwaliko siku nyingine tena na kwa muda mwingine tena kuzungumza na wewe.
Yawezekana leo umepata pia mtu mpya ambaye anakutazama na una jambo lolote la kuzungumza naye. Nadhani wakati ni huu, anakupataje na wanataka kusupport vipi, wanakupata wapi?
YouTube natumia Dishan D S H A. Instagram pia natumia Princess Dishan. TikTok pia natumia Dishan kama Dishan.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Chochote kwa mafans wako, shabiki zako?
Nachoomba wazidi kunifuatilia, wazidi kunipenda, maana tuna mambo mengi sasa hivi ya kufanya. Nimekuja huku Dar kwa ajili ya kazi pia. Kwa hiyo kazi zitakuwa nyingi nyingi na zitatoka kazi kibao sana. Na hata sasa hivi kuna series moja inaitwa Penzi la Kipofu, ni inafanya poa, kazi iko mjini. Kwa hiyo ni nyie na yaani ni wao kuamua kufuatilia kazi nzuri.
Hiyo series ya Penzi la Kipofu inapatikana kwa Dishan pia vile vile.
No, inapatikana kwa Dino.
Okay, so uko chini ya Dino kwa sasa.
Ya, nipo chini yake.
Na ni mkataba kwa ajili ya hii series peke yake au na kingine kinaendelea?
Kwa hapo no comment.
Au ndio? Siri au siri?
Ndio.
Haya bwana, ilikuwa ni wakati mzuri kabisa na Dishan. Naamini mengi tuliyozungumza naye atakayokufaa chukua, ondoka nayo. Unayoona ananitosha mimi na Dishan bana, wewe tuachie wenyewe ndugu yangu. Kile ambacho unaona kinakufaa ondoka nacho. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana. Hii ni Hatua TV with you everywhere.